Hakikisha una subscribe channel yetu ili uwe unapata mwendelezo wa mada zetu. Pia ukisha subscribe, hakikisha unabonyeza kitufe cha kengele kinachojitokeza pembeni ya maneno subscribe. Hiyo itakusaidia uwe unapata taarifa pale tu tunapo-upload video zetu. Hivyo utakuwa unapata video zetu kwa wakati. Karibu sana IPMMedia. Leo nataka kuongelea jinsi ambavyo watu wengi wamejikuta wakiharibu mahusiano yao bila wao wenyewe kujua.
Ubaya na karaha katika mahusiano mengi sio kutokana na wahusika kutopendana, ila ni wapenzi kutotendeana yale yanayostahili kutendeana. Unajua, kiasili mwanaume ni kiumbe ambaye akiwa katika mahusiano anahitaji kusikilizwa zaidi na kupata uti stahili kutoka kwa mwanamke. Kitaalam, hali hii inatokana na ukweli kwamba wanaume wengi hawajiamini kama ambavyo wanaonekana, hivyo wanahitaji kusikilizwa zaidi. Hii inawapa imani na thamani kwamba wao kweli ni wakuu wa mahusiano na wanapata wanachostahili kutoka kwa wanawake zao. Hivyo mwanaume anapolalamika kwa mwanamke juu ya tabia fulani na mwanamke anakuwa hataki kubadilika, mwanaume husika mbali na kuteswa na hiyo tabia, pia anajiona sio kitu kwa mpenzi wake. Hii hali huwa inamtesa zaidi kuliko hata tabia ya mwanamke wake. Mwanamke mbali na kila kitu anachotakiwa kumfanyia mwanaume wake, ila anatakiwa kuhakikisha anampa usikivu wa kutosha na kumtii kwa kadiri anavyoweza. Hali hii inampa kujiamini na thamani mwanaume wako. Kitu hiki kinamfanya mwanaume ajione ni mwanaume na kuzidisha kufanya yote yampasayo kufanya kwa mwanamke. Mwanamke hata uwe mrembo sana, hata uwe mahiri sana kitandani, ila kama unamkaripia mwanaume, kama humsikilizi mume wako, jua kuwa kuna jambo la msingi sana linapelekea katika hisia zake juu yako. Unapoacha kumtii mume wako, unakuwa unamfanya ajione hafai. Kitu hicho kitamsumbua kihisia, kwa sababu anajua kuna mtu mwingine unamwona anafaa, na ndipo heshima na thamani yako unapoipeleka. Hali kadhalika, mwanaume anatakiwa kujua kiu na namna ya kumtendea mke wake. Mbali na kukamilisha majukumu ya kimsingi ya chakula na kila kitu, ila zaidi mwanamke anahitaji kubembelezwa na kudekezwa. Mwanamke anahitaji kuwa na muda na mwanaume wake hata kwa siku moja. Kudekezwa na kubembelezwa kunamfanya mwanamke ajione yuko na mwanaume sahihi. Kupewa muda na kujaliwa kunamfanya ajione anathaminika na kuhitajika katika maisha ya mwanaume. Wanawake wengi wanalalamika kukosa muda wa kukaa na wanaume zao. Hali hiyo inafanya wengi wasihisi ladha ya upendo na uwepo wa wanaume wao katika maisha yao. Baadhi ya wanaume wanarudi mapema kutoka kazini, ila wakifika nyumbani huwa na runinga ama na simu na kuwafanya wanawake wao wajihisi wapweke na wanyonge. Wengine wakitoka kazini wanapitia maskani ama baa na wanarudi nyumbani usiku mnene wakiwa wamelewa. Sasa hivi unadhani huyo mwanamke wako yuko ndani kwa ajili ya kukuzalia tu watoto na kufanyia kazi kana kwamba ni kijakazi wako? Mke wako ni mpenzi wako na wala sio msukule unaofuga. Mke anastahili muda wako, anastahili kujidai akiwa na wewe. Kitendo cha kurudi nyumbani ukiwa umelewa na kushindwa kumpa muda wa kukaa na wewe ni ukatili dhidi ya hisia zake juu yako. Ukisikia wenzako wanalalamika kwamba wanawapa wake ama wapenzi wao pesa na bado wanawasaliti na hawatulii, hebu waulize, je, pia huwa mnawapa muda na thamani wanazostahili? Je, huwa wanawafanya wake zao kufurahi na kuwa na amani na maisha? Ni kweli mwanamke anahitaji matunzo, ila sio kitu pekee anachohitaji kutoka katika mahusiano. Ni ujinga na upumbavu kuwaza kuwa eti kwa kuwa unampa pesa basi umemaliza kila kitu. Mahusiano yanajengwa na kuimarishwa kutokana na wahusika wanavyotendeana yanayostahili na kufaa.
Na hakuna njia nzuri na bora zaidi ya kufikia kilele cha kutendeana yanayofaa kama kila mmoja kujua wajibu wake wa kimapenzi kwa mwenzake na kuutekeleza inavyopaswa katika maisha yake. Kwa leo naomba niishie hapo. Naamini umepata walau mawili matatu ya kujifunza. Naomba nikukumbushe kama bado hujasubscribe IPMMedia, naomba ufanye hivyo muda huu ili uwe unapata mwendelezo wa mada zetu mbalimbali zinazofuata. Asanteni. Tukutane tena katika mada ijayo kutoka hapa IPMMedia.